إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، يقول الحق تبارك وتعالى: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Ndugu Waislam, huu ni muhadhara wa tatu katika mfululizo wa mihadhara yetu ya kila mwezi, Jumamosi ya mwisho ya kila mwezi wa Hijri. Na leo tupo katika msikiti huu wa Sheikh Abdullah Al-Ghufaili ambapo tunaendeleza mihadhara yetu. Ndugu Waislamu, ad-da'wa salafia ni kuwalingania watu warudi katika Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kupitia ufahamu na uelewa wa watu wema waliopita. Hii ndiyo maana ya da'wa hii, na da'wa hii ndiyo da'wa halisi ya ahli sunnati wal jamaa. Tunaposema ad-da'watu salafiyya ni sawa na kusema da'watu ahli sunnati wal jamaa, ni da'wa ya ahli sunna wal jamaa. Na hii ni kwa sababu as-salaf ndio hao ahlu sunnati wal jamaa. As-salaf, watu wema waliopita, ndio hao ahlu sunnati wal jamaa, sawa kwa sawa. Kwa hiyo tunaposema hii ni da'wa salafia ni sawa na kusema hii ni da'wa ya ahli sunnati wal jamaa. Sheikh Ad-Doktor Ibrahim Ar-Ruhaili hafidhahullah katika kitabu chake Mawqifu Ahli Sunnati wal Jamaa fi Ahli al-Ahwa'i wal Bid'a anasema: walaysa min al-ibtida'i fi shay an yatasamma ahlu sunna bis-salafi, bal inna mustalaha as-salaf yusawi mustalaha ahli sunnati wal jamaa. Si katika bid'a ahlu sunna kujiita salafiyin, si katika bid'a ahlu sunna kujiita salafi, kwa sababu istilahi ya salaf ni sawa na istilahi ya ahli sunna wal jamaa. Anasema wayudraku dhalika biijtima'i kulli min almustalahaini fi haqqi as-sahaba Fahumu salaf wa hum ahlu sunnati wal jamaa. Hudirikiwa na hufahamiwa hilo kwa kukutanika istilahi hizi mbili katika haki ya masahaba, kwani wao ndiyo salaf, wao ndiyo ahlu sunnati wal jamaa. Kwa hiyo tukisema hii ni da'wa salafia, ni sawa na kusema hii ndiyo da'wa halisi ya ahli sunnati wal jamaa. Na ndugu Waislamu, lazima tujue kwamba ad-da'wa salafia inanasibishwa na masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in. Ad-da'wa salafia hainasibishwi na jumuiya wala hainasibishwi na qaumia wala hainasibishwi na hizbia. Da'wa hii inanasibishwa kwa khairul bariya, masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in. Pia ndugu Waislamu, lazima tujue kwamba da'wa hii ndiyo da'wa ya haki, da'wa hii ndiyo da'wa mubaraka, pamoja na kwamba duat wa da'wa hii ni wachache mno. Walinganizi wa da'wa salafia ni wachache sana, si hapa Kenya peke yake, bali ni ulimwengu mzima. Da'wa salafia walinganizi wake ni wachache. Wa humul ghuraba, na hao ndio ghuraba. Walinganizi hao wachache ndio ghuraba. Na ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa da'wa hii mubaraka ina walinganizi wachache. Kuna baadhi ya maduati, bali baadhi ya maulama, wengine ni watungaji wa vitabu, lakini hawalinganii da'wa hii ya haki. Kwa hiyo isije ikaonekana kwamba kwa vile fulani na fulani katika maulama hawailinganii da'wa hii, kwa hiyo da'wa hii siyo ya haki. La, da'wa hii ni da'wa ya haki, na da'wa hii imelinganiwa na salaf amthal al-Imam Malik, al-Imam Ahmad, al-Imam Shafi'i na kina Abu Zur'a na wengineo katika salaf. Na katika asri zetu Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah, wa Sheikh Al-Albani rahimahullah, wa Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullah, wa Sheikh Muqbil Al-Hadi Al-Wadi'i rahimahumullah ta'ala. Hawa wote walilingania da'wa hii. Famani rijalu ba'dahum ulaika abai fajini bimithlihim idha jama'atna ya jarirul majami'u. Man ar-rijalu ba'dahum ba'da ashabi al-hadith, ba'da ahli al-hadith, ambao wamelingania da'wa hii mubaraka. Kuna watu gani wengine zaidi ya hawa as-salaf ridwanullahi ta'ala alaihim ambao walilingania da'wa hii? Na da'wa hii, ndugu Waislamu, da'wa hii mubaraka ni da'wa ambayo imechafuliwa, ni da'wa iliyochafuliwa. Baadhi ya Waislamu wameichafua da'wa hii ya haq, da'watu ahli sunnati wal jamaa. Wale wanaodai kwamba ni duat wa ahli sunna wal jamaa, baadhi yao wameichafua da'wa hii. Vipi?
Wameichafua vipi? Ni kwamba baadhi ya mambo ya sunna ambayo yamethibiti katika hadithi sahihi za Mtume sallallahu alayhi wa sallam yanatangazwa kwamba si ya sunna, na mambo ya bid'a, baadhi ya mambo ya bid'a wanayatangaza kwamba ni mambo ya sunna na kuamrisha watu wa kuwahimiza watu wayafanye. Kwa hiyo ndio maana nasema da'wa hii ya ahli sunna imechafuliwa na baadhi ya maduati wanaodai kwamba wao ni duatu ahli sunnati wal jamaa. Kwa hiyo ndio maana kuna wajibu wa kuelimishana da'wa hii mubaraka na da'wa hii ya haki, na kuelekezana ni lipi la sunna lifanywe, ni lipi la bid'a liwachwe, ili watu wawajue kina nani ni duati wa haki wa da'wa salafia na kina nani ni duati wa batil wa da'wa hii ambao wanaichafua da'wa hii. Wakadhalika nufassilu alayat walitastabina sabilul mujrimin. Naam. Kwa hiyo Waislamu lazima wajue malengo ya da'wa hii salafia, na lazima Waislamu wawajibike kwa da'wa hii na wafuate da'wa hii ya haki, da'wa waliokuwa nayo as-salaf ridwanullahi ta'ala alaihim, da'wa ambayo ina dalili nyingi katika Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa sallam na aqwali al-a'immati al-a'lam. Da'wa hii haitaki ujanja ujanja. Da'wa hii haitaki ubabaishaji. Ni da'wa iko wazi, ni da'wa pana, ni mihrabun wasi' kama wanavyosema ahlul ilm. Kwa hiyo haitaki ujanja ujanja. Wale maduati wake hawafanyi ujanja ujanja wala kubabaisha watu, wanaelezea mambo yaliyomo katika da'wa hii kwa uwazi wazi bila kuficha, na jambo ambalo halimo katika dawa wanalibainisha kwa dalili zake. Na mtu anapofanya ujanja ujanja katika dawa hii, dawa inamtema, dawa yenyewe inamtema ikiwa atafanya ujanja ujanja na kubabaisha watu katika masuala ya dawa hii. Kwa hiyo ni dawa ambayo iko wazi, dawa ambayo ina maalim zake, ina alama zake. Kwa hiyo Waislamu wajue masuala hayo niliyoeleza na mengine ambayo tutakayoyaeleza. Na dawa hii ina misingi yake. Dawa hii mubaraka ina misingi yake. Moja katika misingi ya dawa hii ni ilmu, ambayo ndiyo maudhui ya leo. Moja katika misingi ya dawa hii mubaraka ni ilmu, al-ilm wat-taallum wat-tafaqquh fi ad-din, kujifundisha katika dini. Ilmu ya kisheria ni moja katika misingi ya dawa hii mubaraka, na msingi huu ni msingi madhubuti, ni kama jengo. Jengo lolote, liwe ni nyumba, iwe ni msikiti, lazima liwe na foundation madhubuti. Kwa hiyo msingi mmoja madhubuti katika misingi ya da'wa hii ni ilmu. Walbaitu la yubtana illa lahu umudun wala ibada idha lam tursa autadu. Lazima Jengo liwe na msingi madhubuti. Kwa hiyo msingi madhubuti wa da'wa hii salafia ni ilmu. Watu wasome, wajue dini yao, wajue manhaji yao, wajue ibada zao, wajue aqida yao sahiha, wajue muamalat. Al-ilm. Allah subhanahu wa ta'ala amelihimiza sala hili la ilmu katika aya nyingi katika kitabu chake kitukufu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Muhammad, fa'lam annahu la ilaha illa Allah, jua kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hii ni moja katika aya za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo zinaamrisha ilmu. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Al-Imam al-Bukhari rahimahullah aqada fi sahihihi baban unwanuhu bab al-ilmu qabla al-qawli wal-amal. Al-Imam al-Bukhari ameweka mlango katika kitabu chake sahihi ambao unwani yake ni bab al-ilmu qabla al-qawli wal-amal, ilmu kabla ya kusema na kabla ya kufanya amali yoyote, kabla mtu hajasema neno lolote la ibada na kabla hajafanya amali yoyote ya ibada, anawajibika asome, awe na ilmu ya kauli ile atakayoisema, awe na ilmu ya amali ile atakayoisema. Al-Imam al-Bukhari katika mlango huu, Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah katika Fath kataja kauli ya Ibn al-Munir akisherehesha unwani hii ya Imam al-Bukhari, akasema Ibn al-Munir arada bihi anna al-ilma shartu fi sihhati al-qawli wal-amal wala yu'tabarani illa bih. Ilmu ni sharti ya kusihi qaul na ni sharti ya kusihi amal, na kauli na amal hazizingatiwi isipokuwa kwa ilmu. Fahuwa mutaqaddimun alayhima, anasema ilmu inatangulizwa kuliko kauli na amal, li'annahu musahihun linniya almusahihati lilamal. Ilmu ndiyo inayosahihisha nia, nia ambayo inasahihisha amal, nia ambayo inasahihisha kauli. Hii ni kauli ya Ibn al-Munir, ameitaja Al-Hafidh Ibn Hajar katika Al-Fath. Ndugu Waislamu, al-ilmu hayatun wa nur wal-jahlu mautun wa dhulma. Ilmu ni uhai, ilmu ni mwangaza, na jahal ujinga ni mauti wa dhulma na ni giza. Alilmu hayatun wa nur waljahlu mautun wa dhulma walkhairu kulluhu fil hayati wan nur washarru kulluhu sababuhu adamu alhayati wan nur. Khairi yote sababu yake ni uhai na nur, mwangaza, na shari yote sababu yake ni kutokuwa na uhai na mwangaza. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an amepigia mfano mingi sana, mifano baina ya ilmu na jahal, kuelezea farka kubwa baina ya ilmu na ujinga.
Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul An'am, Allah anasema aw man kana maitan fa ahyaynah waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas kaman mathaluhu fi adh-dhulumati laysa bikharijin minha kadhalika zuyyina lilkafirina ma kanu ya'malun. Allah anasema, je, hivi aliyekuwa maiti halafu tukampa uhai na tukamjalia na nur anayotembelea kwa watu, huyu mfano wake au yuko sawa na mtu aliye katika giza ambaye hawezi kutoka katika giza hilo? Kadhalik zuyina lilkafirina ma kanu ya'malun, kama hivyo wamepambiwa makafiri yale waliokuwa wakiyafanya. Aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anamsifu mu'min. Mu'min alikuwa katika giza la ujinga, Allah subhanahu wa ta'ala akampa uhai, akampa uhai wa ilmu, akampa uhai wa iman. Sasa huyu muumini huyu si sawa na kafiri ambaye moyo wake una giza, moyo wake umekufa. Si sawa mu'min na kafir. Mu'min ana nuru ya ilmu, mu'min ana nuru ya iman, lakini kafiri ana jahal, kafiri ana dhulma, ana giza katika moyo wake. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Maida Allah anasema kuelezea fadhili za ilmu, yasalunaka madha uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibat wama 'allamtum min al-jawarih mukallibin tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah fakulu mimma amsakna 'alaykum wadhkuru isma Allahi 'alayhi wattaqullaha inna Allaha sari'ul hisab. Allah subhanahu wa ta'ala anasema watakuuliza kitu gani kimehalalishwa kwao, waambie mmehalalishiwa vitu vizuri. Qul uhilla lakum at-tayyibat, waambie mmehalalishiwa vitu vizuri. Wama 'allamtum min al-jawarih mukallibin tuallimunahunna mimma 'allamakumullah, na vile mlivyovifundisha wanyama na ndege mliowafundisha, mkawafundisha katika vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amekufundisheni. Fakulu mimma amsakna alaikum, kuleni katika wanyama ambao wale wanyama na ndege wamekushikieni. Wadhkuru smallahi alayhi, litajeni jina la Allah juu yake. Wattaqullah, mcheni Allah, kwani Allah ni mpesi wa kuhisabu. Aya hii inaonyesha fadhila za ilmu. Aya inamaanisha kwamba mbwa aliyefundishwa akenda akakamata mnyama katika wanyama waliowindwa porini, akamkamata akamuua. Mnyama yule aliyeuawa na mbwa huyu aliyefundishwa, kumla mnyama yule ni halali. Kwa sababu gani? Kwa sababu mnyama huyu ana ilmu. Mbwa huyu aliyemkamata mnyama yule, mbwa huyu amefundishwa, ana ilmu. Ama mbwa ambaye ni jahil, hajafundishwa, akenda akamshika mnyama katika wanyama wanaoliwa akamuua, mnyama yule aliyeuawa na mbwa huyu jahil, mnyama yule ni haramu kumla, mfu yule ni haramu kumla. Kwa nini? Kwa sababu amekamatwa na mbwa ambaye ni jahil, hajasoma. Hii ni kuonyesha fadhila za ilmu, utukufu wa ilmu, mpaka kwa mbwa aliyefundishwa pia mnyama aliyemkamata akamuua ni halali.
Kuliko mbwa ambaye hajafundishwa. Fadhila za ilmu. Na lau si hivyo ingekuwa wanyama wote ni haramu, aliyeshikwa na mbwa aliyefundishwa na aliyeshikwa na mbwa ambaye ni jahil wangekuwa ni haramu. Lakini kwa fadhila za ilmu, mbwa aliyefundishwa yule aliyemshika ni halali kumla hata kama amekufa. Fadhila za ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Ra'd akionyesha fadhila za ilmu, Allah anasema anzala minas samai ma'an fasalat awdiyatun biqadariha fahtamala as-saylu zabadan rabiya wa mimma yuqiduna alayhi fi an-nari ibtigha'a hilyatin aw mata'in zabadun mithlu kadhalika yadribu Allahu al-haqqa wal-batil. Allah ameteremsha kutoka mawinguni maji, mabonde yakapitisha maji yale. Fahtamala as-sailu zabadan rabia, mafuriko yakachukua mapovu yaliyo juu ya maji. Na katika mnavyoviayusha kwa moto kwa kutaka mapambo au kutaka vitu vya ulimwengu, pia kuna mapovu kama hayo. Kadhalika yadribu Allahu al-haqqa wal-batil. Kama hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anapigia mfano haki na batil. Aya hii wanasema baadhi al-mufassirin, Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea ilmu aliyoiteremsha kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kwamba manufaa ya ilmu ni kama manufaa ya maji aliyoyateremsha kutoka mawinguni. Ilmu Allah subhanahu wa ta'ala aliyomteremshia mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, manufaa yake ni kama manufaa ya maji aliyoyateremsha mawinguni, maji ambayo tunapatia chakula na tunakunywa maji hayo. Na manufaa ya ilmu ni makubwa zaidi kuliko manufaa ya maji. Manufaa ya ilmu ni makubwa zaidi na maslaha ya ilmu ni makubwa zaidi kuliko maslaha ya maji. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu mwanadamu anahitajia ilmu popote alipo, anahitajia ilmu wakati wowote, anahitajia ilmu mahali popote. Lakini maji au chakula, mwanadamu anahitajia chakula kwa siku mara moja au mbili au mara tatu au mara nne kwa wale walafi, tufanye mara tano kwa wale walafi. Lakini sio ilmu. Ilmu mwanadamu anahitajia biadadi anfasihi, kwa idadi ya pumzi zake ndivyo mwanadamu anavyohitajia ilmu. Alimamu Ahmad ibn Hanbal, imamu sunnati al-mubajjal, anasema annas ahwaju ila al-ilm minhum ila at-ta'ami wash-sharab, lianna at-ta'ama wash-sharaba yuhtaju ilayhima fi al-yawmi marratan aw marratayn, wal-ilmu yuhtaju ilayhi fi kulli waqtin. Alimamu Ahmad ibn Hanbal anasema watu wanahitaji zaidi ilmu kuliko wanavyohitaji chakula na maji, kwa sababu chakula na maji vinahitajiwa kwa siku mara moja au mbili, lakini ilmu inahitajiwa kila wakati. Ilmu kila wakati mtu anahitajia awe na ilmu, asubuhi, mchana, jioni, kila dakika mtu anahitaji awe na ilmu ili kufanya mambo yake aidha ya ulimwengu au ya akhira. Annasu ahwaju ila alilmi minhum ila at-ta'ami wash-sharab, lianna at-ta'ama wash-sharaba yuhtaju ilayhima fi al-yawmi marratan au marratayn, wal-ilmu yuhtaju ilayhi fi kulli waqtin. Maneno ya Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullah. Ilmu, ndugu zangu Waislamu, ni jihad. Ilmu ni jihad fi sabilillah, bali ilmu ndiyo jihadi kubwa.
Maulama wanasema aljihadu naw'an, aljihadu naw'an, jihadun bilyadi wassinan wa jihadun bilhujjati walburhan. Kuna jihadi ya silaha na kuna jihadi ya hoja na dalili. Sasa hii jihadi ya silaha wanashiriki katika jihadi hiyo watu wengi, wengine wajinga, wengine hawajui hata kusali, wengine hawajui hata masharti ya jihadi, wanashiriki katika jihadi ile ya silaha. Lakini jihadi hii ya hujja wal burhan ndiyo jihadi ya atba'u rusul, ndiyo jihadi ya maimamu, ndiyo jihadi ya maulama. Jihadul hujjati wal burhan ni jihadi ya maulama, ni jihadi ya wafuasi wa mitume. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Tahrim anasema, ya ayuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqin waghludh alayhim wa ma'awahum jahannam wa bi'sal masir. Ewe mtume, wapige jihadi makafiri na munafiqin na wafanyie ukali, na makazi yao ni motoni, na mbaya ya marejeo ni motoni. Maulama wanasema hawa wanafiki hawakuwa wakipigana na Waislamu. Hakuna kwamba kulikuwa na vita vya wanafiki na Waislamu wanapigana, hakukuwa na vita hivyo, kwa sababu wanafiki wao walikuwa wakijitia ni Waislamu, wanakuwa na Waislamu mara nyingine, wanakuwa na Waislamu katika mambo yao. Kwa hiyo ilikuwa hakuna vita baina ya wanafiki na Waislamu. Kwa hiyo wanafiki hawa wana jihadi yao ni kuwapiga kwa hujja wal burhan, kwa dalili, ndiyo jihadi ya munafiqin. Kwa hiyo hii ndiyo jihadi ya atba'u rusul, ndiyo jihadi ya ulama, alhujja wal burhan. Ndugu Waislamu, alilmu imam wal amalu tab'un lahu. Ilmu ni kiongozi, ilmu ni dalil, guide, muongozaji, na amal ni yenye kufuata ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Mulk aya ya pili, Allah anasema alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ambaye ameumba uhai na mauti ili yakupeni mtihani, nani mzuri sana wa amali katika nyinyi. Al-Imam Al-Fudail ibn Iyad katika aya hii akifasiri ayyukum ahsanu amala, qal akhlasuhu wa aswabuhu. Faqila lahu ya Aba Ali ma akhlasuhu wa aswabuhu, qal innal amala idha kana khalisan wa lam yakun sawaban la yuqbal, wa idha kana sawaban wa lam yakun khalisan la yuqbal hatta yakuna khalisan sawaba. Falkhalis ma kana lillah والصواب ما كان على السنة. Al-Imam Al-Fudail ibn Iyad rahimahullah akielezea aya hii anasema amal ikiwa ni khalis, ikiwa ni yenye kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala, amali ina ikhlas, haikubaliwi mpaka iwe ni sawab. Na amali ikiwa ni sawab lakini haina ikhlas pia haikubaliwi hata yakuna khalisan sawaba, mpaka amal iwe ni khalisan sawaba. Akaulizwa, ya Aba Ali, nini kauli yako akhlasuhu wa aswabuhu, nini maana yake? Ndio akaelezea hivyo kwamba amal ikiwa ni khalis haikubaliwi mpaka iwe ni sawab, na ikiwa ni sawab haikubaliwi mpaka iwe ni khalis. Falkhalisu ma kana lillah wassawabu ma kana ala sunna. Amali khalis ni ile iliyofanywa kwa ajili ya Allah peke yake, ikhlas kwa ajili ya Allah peke yake, na sawab ma kana ala sunna, amali iliyofanywa kwa sunna, Kwa kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya ni masharti mawili ya kukubaliwa amali zetu, ikhlas na mutabaa. Kwa hiyo amali haikubaliwi mpaka iwe na ikhlas na iwe na mutabaa, kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ahlul ilmi yaqulun, wanasema ahlul ilm, mtu hawezi kufanya amal kwa sifa hizi mbili illa bil ilm. Hawezi kufanya amali ikawa na ikhlas na ikawa na mutabaa illa bil ilm, ila kwa ilmu. Akiwa na ilmu ndio atafanya amal kwa ikhlas, ndio atafanya amal kwa mutabaa, kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Falilm huwa ad-dalilu ala al-ikhlas wa huwa ad-dalilu ala sunna. Ilmu ndio dalili ya ikhlas, ndio muongozaji wa ikhlas, na ilmu ndio muongozaji wa sunna. Ndugu Waislamu, al-amilu bila dalil, mwenye kufanya amal bila dalil, mwenye kufanya amal bila muongozaji wa amali hiyo, kasairi bila dalil, ni kama anayekwenda njiani bila guide. Njia huijui, mahali unapokwenda hupajui, lazima uwe na muongozaji akuongoze. Kwa hiyo kama mtu anafanya amal bila ilmu, anakuwa ni kama anayefuata njia bila huyo muongozaji. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah alikuwa akisema, man faraqa ad-dalil dhalla as-sabil wala dalila illa bima jaa bihi ar-rasul. Mwenye kuacha dalili, mwenye kuacha muongozaji, huyu hupotea katika njia, wala hakuna muongozaji isipokuwa aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-ilm. Man faraqa ad-dalil dhalla as-sabil wala dalila illa bima jaa bihi ar-rasul. Maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Al-Hasan al-Basri at-Tabi'i al-Jalil naye anasema, al-amilu bila dalil kasaliki bighairi dalil, mtu anayefanya amal bila ilmu ni kama anayefuata njia bila muongozaji. Walamilu bighairi ilmin yufsidu akthara mimma yuslih. Anasema Al-Hasan al-Basri rahimahullah, anayefanya amal bila ilmu anaharibu zaidi kuliko kutengeneza. Anafanya mambo ovyo ovyo, jambo zuri analiwacha, jambo baya analifanya. Al-amilu bila dalil kasaliki bighairi dalil, anayefanya amal bila ilm ni kama anayefuata njia bila muongozaji. Anasema, anaendelea Al-Hasan al-Basri, anasema fatlubu al-ilma talaban la yadhurru bil-ibada watlubu al-ibadata talaban la yadhurru bil-ilm. Tafuteni ilmu, kutafuta ambako hakutadhuru ibada, na tafuteni ibada, kutafuta ambako hakutadhuru ilmu. Watu watafute ilmu huku wanafanya ibada, na watu wafanye ibada huku wanatafuta ilmu. Kwa nini? Anaendelea Al-Hasan al-Basri rahimahullah, anasema fa inna qauman talabu al-ibada wa taraku al-ilm fakharaju bi asyafihim ala ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna watu walitafuta ibada wakawacha ilmu, wakatoka na panga zao juu ya ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakawa wanawaua ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini? Wamewacha ilmu wakataka ibada. Fa inna qauman talabu al-ibada wa taraku al-ilm fakharaju bi asyafihim ala ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, walau talabu al-ilm lam yadullahum ala ma fa'alu. Al-Hasan al-Basri rahimahullah anamalizia ibara yake, anasema lau wangetafuta ilmu kwanza isingewafahamisha hayo waliyofanya ya kuwaua Waislamu. Al-Khawarij, Khawarij yaktuluna ahla al-Islam wa yatrukuna ahla al-awthan, wanawaua Waislamu na wanawacha makafiri. Makhawarij wanawaua Waislamu wenzao na kudai kwamba ni jihadi. Kwa nini? Tarakul ilm wa talabul ibada, fadhallu wa adallu, wakapotea na kuwapoteza vijana. Al-Khawarij. Al-ilm, Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu maulama katika aya nyingi za Qur'ani. Moja katika aya hizo Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika wanaomuogopa Allah uhakika katika waja wake ni wa maulama. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, wanaomuogopa Allah katika waja wake ni maulama. Kwa sababu gani? Kwa sababu maulama ndio wanaomjua Allah subhanahu wa ta'ala, ndio wanaojua majina yake, wakajua sifa zake, wakaziitakidi sifa zake, wanajua uwezo wake mkubwa maulama. Lakini jahil vipi atamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala wala hamjui Allah subhanahu wa ta'ala? Ibn Mas'ud radiyallahu anhu anasema kafa bi khashyati llahi ilma wa kafa bil ightirari billahi jahla, inatosha kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni ilmu, na inatosha kwa ikhtirar kupata ghurur kwa Allah kuwa ni jahal. Alimamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullah anasema al-ilmu al-khashya, ilmu ni khashya, ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu maulama katika aya nyingi. Mtume sallallahu alayhi wa sallam amewasifu pia maulama. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fadlu al-alimi ala al-abid kafadli al-qamari laylata al-badr ala sa'iri al-kawakib. Fadla za alim kuliko abid ni kama fadla za mwezi usiku wa mbara mwezi ule kuliko nyota nyingine zote za mbinguni. Wa innal ulamaa warathatul anbiya, maulama ni mawarithi wa mitume. Wa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhaman walakinnahum warathu alilm faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir, au kama qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallam akiwasifu maulama. Na Mtume sallallahu alayhi wa sallam pia amewasifu talabatul ilm. Mtume sallallahu alayhi wa sallam amewasifu talabatul ilm, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote sisi ni katika talabatul ilm. Mtume katika hadithi akhrajahu an-Nasa'i fi sunanihi wal Imam Ahmad fi musnadihi min hadithi Safwan ibn Assal radiyallahu anhu qala ya Rasul Allah inni ji'tu atlubu al-ilm. Sahaba huyu mtukufu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nimekuja kutafuta ilmu kwako ya Rasul, ya Rasul Allah. Faqal marhaban bi talibil ilm, inna talibal ilm latahuffu bihi almalaika wa tudhilluhu bi ajnihatiha fayarkabu ba'dahu ba'dan hatta tablugha as-samaa ad-dunya limahabbatihim lima talab. Mtume anamwambia karibu, marhaban bi talibil ilm, karibu mwenye kutafuta ilmu, kwani talibul ilm malaika wanamfunika, wanamzunguka malaika kwa kumuhifadhi, na wanamfunika na mbawa zao, na malaika wanapandana mpaka kufikia katika mbingu ya ulimwenguni kumpelekea Allah subhanahu wa ta'ala sifa za huyu talibul ilm, kwa.
Kwa kupenda lile analolitafuta talibul ilm. Hadithi hii inaonyesha sharaf na fadl kwa tulabul ilm, utukufu mkubwa kwamba malaika wanawahifadhi tulabul ilm, malaika wanawazunguka tulabul ilm, malaika wanawafunika kwa mbawa zao na kumpelekea Allah subhanahu wa ta'ala matokeo ya huu talibul ilm na kazi ya huyu talibul ilm na juhudi za huyu talibul ilm anazozifanya kwa kutafuta ilmu hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, alilmu shar'i. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pia akimsifu talibul ilm anasema katika hadithi ambayo akhrajahu al-Imam at-Tirmidhi fi sunanihi, Mtume anasema ad-dunya mal'una mal'unun ma fiha illa dhikrullah wa ma walah wa alimun wa mutaallim. Dunia ni yenye kulaaniwa, ni venye kulaaniwa vyote vilivyo ndani ya ulimwengu isipokuwa dhikrullah, utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala na vinavyofuatia utaji wa Allah, na alim, mwana wa chuoni, na mutaallim, mwenye kujifundisha, talibul ilm. Hii ni kuonyesha fadla za tulabul ilm kwamba wamewekwa mbali na laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tulabul ilm na maulama wako mbali na laana ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawapati laana hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amelaani ulimwengu na vilivyo ndani yake, illa dhikrullahi wa ma walah wa alimun wa mutaallim. Kwa hiyo ndugu zangu, msingi wa kwanza katika misingi ya da'wa salafia ni ilmu, ni ilmu, kwamba watu wasome, Waislamu wasome dini yao, wasome ibada zao, wasome akida yao sahiha, wasome manhaji hii sahihi, al-ilm. Msingi wa pili baada ya msingi huu wa ilmu ni kuwa masdari ya hii ilmu min alkitabi wa sunna. Msingi wa pili ni kuwa masdari ya ilmu hii ya kisheria iwe ni kutokana na kitab na sunna, Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwani Qur'an na sunna ndiyo marji inda al-ikhtilaf, ndiyo mawil inda al-fitna, ndiyo malja inda at-taraddud. Alkitabu wa sunna ndiyo marejeo. Waislamu wakikhtalifiana wanatakiwa warejee katika kitabu na sunna, ndiyo masdari ya ilmu hii ya kisheria. Allah subhanahu wa ta'ala anasema na kuamrisha swala hili la kurejea katika kitabu na sunna. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u ar-rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Allah anasema enyi mlioamini, mtiini Allah na mumtii mtume na wale viongozi katika nyinyi. Fa in tanaza'tum fi shay'in, mkikhtalifiana katika jambo, farudduhu ila Allahi war rasul, lirudisheni kwa Allah na mtume. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, mkiwa nyinyi mnamwamini Allah na siku ya mwisho. Dhalika khairun, hilo ni bora zaidi, wa ahsanu ta'wila, na ni zuri matokeo yake. Aya hii ni msingi mkubwa katika misingi ya ilmu, kwamba watu wachukue ilmu kutokana na kitabu na sunna Na kitabu na sunna ndiyo kiwe marejeo ya Waislamu wakiwa watakhtalifiana, kitab na sunna. Wanasema maulama, waraddu ila Allah arraddu ila kitabillah, waraddu ila rasul arraddu ila sunnatihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watu warudi katika Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa Waislamu tumekhtalifiana katika mambo mengi, lakini baadhi ya Waislamu aya hii wanaifumbia macho, bali naweza nikasema baadhi ya maduati ambao si katika duati wa da'wa hii ya haki wanaifumbia macho aya hii, hawataki kurudi katika Qur'ani na Sunna, pamoja na kwamba wanadai kwamba wao ni duati wa ahli sunna wal jamaa, lakini as-sunna wal jamaa bara'un min haula'i duat. Kwa nini hawarudi katika Qur'ani na Sunna wakati Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha farudduhu ila Allahi war rasul? Tunakhtalifiana katika mambo mengi sisi pamoja na duati wengine ambao hawako katika dawa hii, lakini wao aya hii wanaifumbia macho, aya hii hawaiangalii, hawataki kurudi katika Qur'an na Sunna, hawataki. Na wakirudi katika Qur'an basi Sunna hawazitaki. Ni mambo mengi ambayo tunakhtalifiana nayo, na baadhi yao wanasema sisi tuna ikhtilafu na wale mambo madogo madogo. La, ni mambo makubwa. Tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim, kwetu ni makubwa kama ilivyo kwa Allah ni makubwa. Watu wanaacha sunna, watu wanapinga sunna, halafu wanasema ni mambo madogo madogo tumekhtalifiana nao. Sunna ni jambo dogo. Nani kakwambia sunna ni jambo dogo? Wahi wa Allah subhanahu wa ta'ala ni mdogo. Ahlu sunna wal jamaa wana ta'dhimu nusus, katika misingi yao ni kuadhimisha nusus, kutodharau nusus za kitabu na sunna. Aya, hadithi, hakuna kudharau. Ndiyo katika misingi ya Ahlu sunna wal jamaa ta'dhimu nusus, lakini hawa hawaadhimishi nusus, na ndiyo maana wanasema ni mambo madogo madogo tunaokhtalifiana nayo. La, si mambo madogo, ni makubwa. Hawa badala ya kurudi katika Qur'an na Sunna wanarudi kwa mashehe wao. Badala ya kurudi katika Qur'ani na Sunna wanarudi kwa mashehe wao. Na hii ndiyo ada na ni sunna ya mubtadi'a. Hii ni sunna ya mubtadi'a. Hawataki Qur'ani na Sunna, wanakubali kauli za mashehe wao. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema tamatta an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume alifanya mutaa katika haji, alifanya tamattu. Urwa ibn Zubayr, mmoja katika masahaba, anasema naha Abu Bakr wa Umar, Abu Bakar na Umar wamekataza hii tamattu. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema akhsha an tanzila alaykum hijaratun minas samaa aqulu lakum qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa taquluna qala Abu Bakar wa Umar. Mimi nawaambia Mtume sallam amesema, nyinyi mwasema amesema Abu Bakar na Umar, pamoja na kwamba ni makhalifa, lakini kauli zao zikiwa zinapinga nusus za Qur'ani na Sunna, kauli zao zinawekwa kando. Kaulu sahabi hujja idha lam yukhalif nasan min an-nusus. Kauli ya sahabi ni hujja ikiwa haitakhalif nafsi yoyote, aidha ya Qur'ani au ya Sunna. Ndiyo kauli ya maulama hadith. Sasa hawa wanarudi kwa mashekhe wao, wanaacha hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Shekhe kasema hivi, shekhe gani?
Shekhe kasema hivi, hadithi zasema hivi, wasema shekhe kasema hivi. Ibn al-Qayyim rahimahullah anasema sheikh rasul wa tariqati littiba, shekhe wangu ni mtume na tarika yangu ni ittiba, si qadiria wala naqshbandia wala maturidia wala sufia wala nini sijui. Sasa mbona mnarudi kwa mashekhe? Si ndio tukasema nyinyi ni mubtadia? Ndio maana tunasema nyinyi ni mubtadia kwa sababu hamfuati Qur'ani na Sunna. Na kama mngefuata Qur'ani na Sunna, mngefuata manhaji hii na da'wa hii salafia. Naam, dalili ziko katika Qur'ani nyingi na katika hadithi za mtume nyingi ziko, lakini mnaziwacha. Bali si manhaji hii tu, bali ni mambo mengi ya sunna wanayakataa, na hadithi ziko sahihi za kuthibitisha sunna hizo wanazikataa, wanafuata akwali za mashekhe wao, na wanafanya mambo na kuwahimiza mambo ambayo hayako katika sunna, wao wanayatia. Ndio kufuata kauli za mashekhe wao hizo. Wala sina lazima ya kuyataja mambo hayo mengi, ni mambo mengi ambayo yahitaji muhadhara mzima. Muhadhara wetu leo ni muhadhara kuhusu ilmu, lakini ni mambo mengi ambayo wanaacha nusus wakafuata kauli za mashekhe wao. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema la tajidu qattu mubtadi'an illa wa yuhibbu kitmana an-nusus al-mukhalifati lahu, fala tajidu qattu mubtadi'an illa wa yuhibbu kitmana an-nusus al-mukhalifati lahu wa yakrahu riwayataha والتحديث بها وإظهارها ويكره من يفعل ذلك. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema maneno hayo, asema hutamkuta yoyote katika mubtadi isipokuwa anaficha nusus ambazo zina mkhalifu, anazificha na anachukia kuzidhihirisha na anachukia kuzipokea na kuzizungumza, na anawachukia wale wanaofanya hivyo. Hii ndiyo ada na sunna ya mubtadia. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, msingi wa pili katika misingi ya hii da'wa salafia ni al-ilmu min alkitabi was sunna, ilmu ichukuliwe kutokana na kitabu na sunna. Thalithan, msingi wa tatu katika misingi ya da'wa hii, an yakuna hadha at-ta'allum ala manhaji salafi salih, ni kuwa ilmu hii inafuatia uelewa na ufahamu wa watu wema waliopita. Ilmu tena ichukuliwe katika kitabu na sunna, tena iwe kwa ufahamu wa watu wema waliopita. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawa masahaba ndio walioufahamu Uislamu sahihi, ndio walioufahamu Uislamu ule ulioteremshwa kwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam, ni wanafunzi wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ndio walioufahamu Uislamu sahihi, fahamu yao ndiyo sahihi. Lazima tutangulize fahamu yao kuliko fahamu za khalaf. Hawa ndio waliotuletea dini, hawa ndio waliopigana na Mtume sallallahu alayhi wasallam vita vya jihadi bega kwa bega, masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Sihhatul fahm, Ibn al-Qayyim rahimahullah anasema sihhatul fahm nurun yaqdhifuhu Allahu ala qalbi al-abd. Sihhatul fahm, ufahamu sahihi ni nur anayoitia Allah subhanahu wa ta'ala katika moyo wa mtu. Yumayizu bihi sahiha walfasid walhuda waldhalal warashada walghayb, hupambanua kwa nuru hiyo sahih na fasid, Na uongofu na dhalal. Sihhatul fahm. Masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ndio waliofahamu Qur'ani na Sunna, wamefundishwa Qur'ani na Sunna na Mtume sallallahu alayhi wa sallam lafdhan wa maana, matamshi ya Qur'ani na hadithi, maana ya Qur'ani na hadithi wamefundishwa na Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Kwa hiyo lazima tutangulize ufahamu wao, lazima tutangulize uelewa wao walivyoelewa Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam kuliko fahamu zetu. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu yaqul: man kana mustannan falyastanna biman qad mat ulaika ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kanu abarra hadhihi al-ummati quluban wa a'maqaha ilman wa aqallaha takallufan. Masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam walikuwa ndio wenye ilmu kubwa, walikuwa ndio watu wema zaidi kuliko khalaf. Masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam kanu abarra hadhihi al-ummati quluban wa a'maqaha ilman wa aqallaha takallufan. Hawa ndio walio na ilmu nyingi. Kwa hiyo lazima tutangulize ufahamu wao. Kwa hiyo ilmu ichukuliwe katika Qur'ani na Sunna kwa kupitia ufahamu wa hawa masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in. Na yoyote anayedhania kwamba anaweza akafahamu Qur'ani na Sunna bila kurejea katika kawaidi salaf, bila kurejea ufahamu wa salaf, ujue kwamba atafahamu kimakosa, atafahamu Qur'ani kimakosa, atafahamu hadithi kimakosa, hatafahamu ufahamu wa sahihi, na lazima atapinda. Kwa nini? Kwa vile ameacha ufahamu wa masahaba, kwa vile ameacha ufahamu wa salafu saleh kwa jumla, as-sahaba wat-tabi'in wa atba'i tabi'in. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu An-Nisa, waman yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Atakayemwasi mtume baada ya kumbainikia uongofu na akafuata isiyokuwa njia ya waumini ambao ni masahaba, nuwallihi ma tawalla, tutamlekeza huko huko alikoelekea, wa nuslihi jahannam, na tutamtia katika jahannam, wasaat masira, na jahannam ni mbaya marejeo yake. Huyu ni nani? Yule ambaye atafuata Qur'ani na Sunna kwa fahamu za wengine wasiokuwa salafu saleh. Lazima apinde, lazima apotee. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema, man fassara al-Qur'ana wal hadith wa ta'awwalahu bighairi tafsirin min as-sahaba wat-tabi'in fahuwa munharifun mulhidun fi ayatihi muharrifun lilkalimi an mawadhihi. Mtu anayefasiri Qur'an na hadith kwa isiyokuwa tafsiri iliyojulikana kutokana na masahaba na tabi'in, huyu atakuwa ni muftarin fi ayati llah, anazusha uzushi, urongo katika aya za Allah. Huyu muharrifun lilkalimi an mawadhihi, anabadilisha maneno kuyaepusha na maana zake. Mwenye kutafsiri Qur'ani na hadithi kwa tafsiri ambayo haijulikani kutokana na masahaba na tabi'in, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Na kuna watu wanafasiri Qur'ani na Sunna kwa tafsiri ambazo si za sahaba na tabi'in wala atba'i tabi'in.
Wanafasiri Qur'an na hadithi kwa fahamu zao pungufu. Mmoja katika hawa maduati, mmoja katika maduati wa Kitanzania ambaye CD zake zimo, picha zake zimo nyingi humu, anasema hawa salafiyina hawa ndio mushrikini. Subhanallah. Kwa nini? Kwa nini unasema hivyo? Anatoa ushahidi. Anasema wala takunu minal mushrikin minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an kullu hizbin bima ladayhim farihun. Subhanallah. Tafsiri ya nani hiyo? Tafsiri ya nani hiyo ulioifasiri wewe? Jahili mkubwa. Hiyo ni tafsiri ya nani? Si tafsiri ya sahabi wala tabi'i wala tabi'i tabi'in wala yoyote katika mufassirin, ni tafsiri yake huyo jahili. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema fakullu man a'rada عن الطريق السلفية النبوية الشرعية الإلهية فلا بد أن يضل ويتناقض ويبقى في الجهل المركب أو البسيط. Naam, kila mwenye kuacha njia hii ya salafia ya shar'ia ya nabawia ilahia, lazima huyu atapinda na atabakia katika ujinga murakkab au albasit. Ndiyo huyu dhalun mudhil, ni mwenye kupotea na anapoteza watu. Anafasiri tafsiri kwa hawa yake, hawa za nafsi yake. Waman adallu mimman ittaba hawahu bighairi hudan min Allah. Subhanallah, tafsiri gani? Nani kakufundisha tafsiri hiyo kama si ujinga wako? Hakusoma, hakusoma. Na ni matatizo ya watu ambao hawakusoma. Mtu hakusoma basi anatembea na malaptop kwa pani, anasema ilmu yake ni kwenye laptop, laptop iko kila kitu. La, innama alilmu bittaallum walfiqhu bittafaqquh, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal hadithu fi al-Bukhari. Innama alilmu bittaallum, ilmu ni kwa kufundishwa. Ufundishwe ilmu, sio utembee na laptop kwa pani. Wanasema maulama, man kana ilmuhu fi kitabi fa khata'uhu aktharu min sawabi, ambaye ilmu yake katika vitabu vyake peke yake, hana mwalimu, hana shekhe wa kumfundisha, huyu makosa yake ni mengi kuliko usawa wake. Ndiyo huyu tafsiri ya kijinga. Yeye ni mjinga na ana tafsiri ya kijinga, anafasiri sivyo, na watu wanamsikiliza ni khutba ya Ijumaa. Kwa hiyo ndio tunatakiwa tujiepushe na hawa maduatu su, maduati ambao wamepinda, wengi hawakusoma.
Nimeambiwa niulize kama kuna maswali ambayo nitayaweza nitayajibu, ambayo sitaweza mtakwenda kuwauliza maulama. Kwa hiyo kama kuna maswali, dakika 10 zimebaki kwa ajili ya swala. Asema kwamba kuna baadhi ya maulama walikuwa katika manhaji hii sahihi, wakatunga vitabu vyao, halafu bahati mbaya wakapinda. Sasa je, vile vitabu vyao visomwe au viwachwe? Vitabu vinasomwa kwa sababu vitabu bado viko sahihi, havijabadilishwa. Vitabu vile viko sahihi, havijabadilishwa. Vitabu vile vinasomwa, watu wanachukua faida. Lakini vitabu vinavyotungwa baadaye, baada ya kubadilika huyo mtu, hapo ndio usisome vitabu vyao. Lakini vile vitabu ambavyo vya zamani vina manhaji sahihi, aqida sahiha, vile watu wanachukua faida. Wallahu aalam. Nikimaanisha ilmu, na maanisha ilmu hii ya kisheria, na wala si maana yangu kwamba ilmu nyingine za kidunia kwamba ni haramu watu wasisome. La, sina maana hiyo, bali ilmu hii ndiyo fardhu ain, Na ilmu nyingine zile ni fardhi kifaya, lakini ilmu hii ya kisheria ni fardhi aini, lazima kila mmoja asome. Kinyume cha ilmu ile ni fardhi kifaya, watu wanatakiwa wasome, Waislamu wasome ilmu zile. Tutakuwa vipi na silaha? Tutajuaje sasa hivi mambo ya kisasa? Teknolojia ya kisasa tutaijua vipi kama tusome elimu zile? Kwa hiyo tunatakiwa tusome elimu zile. Tunatakiwa tusome elimu, lakini elimu hii ya kisheria ndiyo fardhi aini kwa kila mtu, lazima isome elimu hii kwa ajili ya ibada zake na akida zake. Naam, wallahu a'lam. Hujafahamu. Sisi tunatakiwa tuwe na ilmu. Elimu yetu tuambie wale wanafiki warudi katika haki. Sisi tuwe na hoja za kuwatosheleza wale wanafiki warudi katika Uislamu. Naona umechanganya maswali mawili tofauti, au hilo ni jingine hilo? Wapi? Vipi tutawajua? Ndio nakwambia umechanganya maswali mawili. Sasa hawa si wanafiki. Hawa hatuwaiti wanafiki. Si wanafiki, hujaelewa. Hawa unaosema wewe kwamba hawa tutawajua vipi hawa duati wanaolingania dawa hii na wasiolingania dawa hii, sio? Ndio. Ndio swali lako. Sasa sisi tutawajua kwa huu ufahamu. Sisi fahamu yetu tunatokana na tufuata ufahamu wa salafu saleh, watu wema waliopita, masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in. Wao wafahamu Qur'ani na hadithi kupitia rai zao na mashekhe wao. Ndio farka baina yetu na wao. Wao hawafuati Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa salafu saleh, watu wema waliopita. Hawafuati ufahamu huu. Kwa hiyo hii ndio farka baina yetu na wao, utawajua kwa hivyo. Shanifahamu? Na hawana pia taadhimu nusus, kuziadhimisha nusus za Qur'an na hadithi hawana. Ni mambo mengi. Nena. Wallahu a'lam. Naam. Hukumu ya kusoma vitabu vya Qaradawi ndio swali lako. Vitabu vya Qaradawi maulama wamesema visisomwe. Visisomwe kabisa vitabu vya Qaradawi. Na ndio hao maulama ambao wamepinda, hawapo katika ahli sunna wal jamaa kabisa, wako nje kabisa ya manhaji hii, wako nje kabisa ya dawa hii. Kwa hiyo vitabu vyao maulama wasema visisomwe vitabu vyake chochote, sababu ni munharif. Shanifahamu? Na wako wengi, huo ni mmoja tu katika hao. Tayeb. Madri la'alla Sheikh yu'alliq ala tayeb. Namalizia muhadhara ulikuwa ni mrefu, kwa hiyo nitamalizia nukta moja tu. Kauli ya Ibn Sirin rahimahullah anasema, inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, ilmu hii ni dini, kwa hiyo waangalieni wale ambao mtachukua ilmu zenu, waangalieni wale mtakaosoma kwao. Lazima umwangalie yule mwalimu wako ni nani, ana manhaji gani, ana akida gani. Inna hadha alilma din fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, ilmu hii ni dini, waangalieni wale ambao mnachukua ilmu zenu. Ina maana kwamba yule shekhe, yule mwalimu atakiwa awe na akida salima, atakiwa awe na manhaj salim, manhaji hii ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Vinginevyo watu wasisome kwao. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema, inna min ashrati saa an yultamasa alilmu min al-asaghir, katika alama za kiyama ni kuchukuliwa ilmu kutokana na asaghir. Ibn al-Mubarak al-Hanzali rahimahullah akifasiri al-asaghir anasema ahlul bid'ah. Asaghir ni mubtadi'a, watu wasichukue ilmu kwa mubtadi'a, watu wachukue ilmu kwa ulama rabbaniyun, ulama ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amewasifu katika hadithi nyingi. Kwa hiyo inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, ilmu hii ni dini, angalieni wale ambao mnachukua ilmu zenu, waangalieni vizuri.
Watoto wapelekwe katika madaris za ahli sunna kisawasawa, wale ala aljada. Watoto wapelekwe katika madaris zile za ahli sunna, wasipelekwe tu katika madaris zozote. Mtu akidai mimi ni ahli sunna, mimi ni ahli sunna, mtu ampelekea mtoto wako, la. Waangaliwe na hao watoto ndio zaidi. Watu wanatakiwa waangalie zaidi hao watoto wao, kwa sababu watoto wanachukua haraka, watoto wanahifadhi haraka aqida. Kwa hiyo watoto wasiharibiwe na madaris nyingine za kibid'a. Watoto wanatakiwa wapelekwe katika madaris za ahli sunna, ulama wale rabbaniyin ndio ambao tunatakiwa tuchukue elimu zetu, vinginevyo tutapotea kama hawa walivyopotea. Chanzo cha kupotea ni hicho, wengi wamepotea kwa hivyo, wanachukua ilmu kwa watu tu, kwa mubtadia, halafu wanakuja kupinda na kuja kutukana hii akida hii na kuja kuchafua Uislamu. Uislamu unachafuliwa, Waislamu, ibada zinachafuliwa, akida inachafuliwa. Kwa watakiwa watu warudi katika kitabu na sunna ala fahmi salafi umma. Kwa hiyo la kumalizia ni hilo kwamba wazazi wanatakiwa wazingatie masala haya ya ilmu na wazingatie madaris zile za kuwapeleka watoto wao, wasije wakawapeleka watoto wao katika madaris za kibid'a, wakenda wakafundishwa madufu kule, wakenda wakafundishwa maneno ambayo hayana kichwa wala mguu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Kabla ya kuendelea, kuna baadhi ya watu nafikiri wamepaki gari vibaya, wamezuia wenzao. Inshallah kama gari yako imepaki vibaya uweke vizuri. Jazallahu khairan jaza Sheikhana Abu Hashim hafidhahu Allah Ta'ala, muhadhara qayyima. Kwa hakika tumefaidika sana katika muhadhara kama huu. Wama yahitaji, haitajiki kuzidisha zaidi yale aliyozungumza. Wallahi lau kama tuna wakati angeendelea zaidi ili tupate zaidi zile faida ambazo kwamba alikuwa akizizungumza. Siwezi kuzungumza mbele yake zaidi ya haya, naona haya kufanya taaliq zaidi ya aliyozungumza. Kwa kweli ni mwalimu wangu, jazakallahu khairan. Isipokuwa nataka kueleza kwa insha Allah taala katika mwezi utakaokuja muhadhara utakuwa Masjid Mulla biidhnillah taala. Katika mwezi ujao muhadhara utakuwa Masjid Mulla, na insha Allah taala mtakuwa mkijulishwa katika misikiti yenu siku zikikaribia. Wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma bihamdik.